Mimi ni mtu wa kazi, sina hela, niache kazi? Hayo maswali kamuulize aliyenipa kazi. Inakuwaje mzee wangu?
Fresh bro sana, mambo safi.
Mzuka? Mambo anasemaje? Bwana, tumekutana da ndo mara ya kwanza hii kuingia au inakuwaje?
Na nadhani sio mara ya kwanza, lakini nimekuja tena mzee.
Umekuja tena.
Sahihi.
Lakini umekuja tena sasa hivi ndo habari ya mjini, mtu kazi, una mashabiki, watu wanakukubali, watu wanakujua. Labda watu wangetamani kujua jina lako kamili, wewe unaitwa nani, na baada ya lile tukio na vitu vingine, kwanza tujitambulishe, jina lako kamili, wewe unaitwa nani na umezaliwa wapi? Labda
Kwa majina mimi naitwa Abdalla Ramadhani.
Abdalla Ramadhani.
Sahihi.
Umezaliwa wapi wewe?
Nimezaliwa Dodoma.
Dodoma. Kwa hiyo lile tukio ambalo lina trend mitandaoni ile lilifanyika Dodoma kumbe lile.
Dodoma ilikuwa ile.
Ilikuwa Dodoma.
Ndio.
Na wewe umemaliza shule au bado hujamaliza shule?
Shule nilipata bahati ya kusoma lakini sikufanikiwa kufika hata kidato cha 4. Kwa sababu nilifikia tu kidato cha pili nikaachana na masuala ya kusoma soma, hata nikaona kama ananipotezea tu muda tu, nikaingia mtaani.
Bwana. Okay, sawa. Ndugu yangu ulisoma lakini darasa la 7 shule ya msingi umemaliza.
Ndio.
Umemaliza pale, ilikuwa shule gani hiyo Dodoma?
Makole.
Makole. Ukafaulu inamaanisha.
Ndio nilifaulu kwenda kidato cha kwanza hapa Dodoma Sekondari.
Hongera sana.
Thank you.
Sasa tatizo ni nini ambalo likafanya ukashindwa kuendelea sasa pale na elimu, ukaishia form 2, ukasema kama hivyo, ukaona masomo kama yanakuchanganya?
Yaani ilikuwa ni shule tena, nikirudi nyumbani tena maisha magumu, umeona, chakula hamna, yani mahitaji ya muhimu yote inakuwa kama sipati.
Okay. Ndio.
Ndio maana kwanza nikaona kwanza niipunguze kwanza shule, afu nianze kuangalia maisha kwanza.
Ndio. Okay. So wewe ulikuwa unajishughulisha na biashara gani au kazi gani ulivyokuwa umemaliza shule pale form 2?
Shughuli nilizokuwa najishughulisha nazo ni shughuli tu ndogo ndogo mtaani, vya ajira ajira hivi.
Okay.
Mfano akija huyu akituambia tu tukafanye kazi site, tunaenda naye, twende tukabebe mchanga, tunaenda hivyo, yani shughuli tu vidogo vidogo vya mtaani.
Ambapo ulikuwa ukipata hizo pesa zako ulikuwa unaenda kuzitumia kwenye engo gani? Labda ulikuwa unatumia familia, ulikuwa unajinunulia mwenyewe mavazi yako au chakula chako, au ulikuwa unanunulia ndugu zako, watoto wadogo zako nyumbani, au hela ambayo ulikuwa unaipata kwenye hivi biashara vyako ambavyo unajishughulisha vidogo vidogo ulikuwa unatumia kwenye nini?
Kwenye matumizi nilikuwa yani pesa ninayopata nilikuwa tu natumia peke yangu yani.
Okay.
Kwa sababu nilikuwa sina yani wa kwenda yani kusema labda ananitegemea mimi, hamna wa kunitegemea kwa sababu nilikuwa tunanunua tu chakula na vitu vingine kama hivyo basi.
Ulikuwa umeshahama nyumbani au bado ulikuwa unaishi nyumbani?
Pale nilikuwa naishi kwa bibi.
Kwa bibi. Ndio mpaka leo bado upo kwa bibi.
Ya, lakini kwa Dodoma kule.
Mama na baba wako wapi?
Na mama na baba walishatengana muda mrefu sana.
Okay.
Muda mrefu sana.
Na kwenu umezaliwa wangapi?
Kwetu tumezaliwa watatu.
Watatu. Wewe wangapi?
Mimi wa pili.
Wewe wa pili.
Ndio.
Wa kwanza wa kike, wa kiume, na mwisho naye, yani ikoje ikoje?
Wa kwanza wa kiume na mimi wa kiume na pia mdogo wangu naye pia wa kiume.
Kwa hiyo kwenu wote wanaume. Na hawa ndugu zako wengine ambaye kaka yako anafanya issue gani au yuko wapi na mdogo wako?
Blaza dereva boda boda Dodoma kule.
Okay.
Naye mwenyewe anijali wala anistendi kitu chochote hivyo yani.
Okay. Kwa hiyo kuacha shule kujishughulisha na biashara zingine baada ulikuwa upate support yoyote hata kutoka kwa wazazi, hata baba au mama, na ulikuwa unaishi na bibi?
Yaani nilikuwa sipati support yote kutoka kwa wazazi, lakini bibi yangu alishafariki.
Okay.
Sipati support kutoka kwa mama, sipati support kutoka kwa baba, nikimwambia faza labda anisaidie, labda nipate hata ajira sehemu fulani, huo muda hana.
Ndio.
Yeye anataka tu nimtafute, mfano hivi nikikutana naye nikimwambia faza nisaidie hata hela ya kula, akinipa 2000 nini, basi hapo yeye ndo kamaliza. Lakini future ya mbeleni yeye hana muda huo.
Ilikuwa inakuumiza lakini.
Hawazi. Sana tu yani. Ilikuwa inanifanya yani hadi niwe na mawazo sana yani kitu kama kile. Kwa hiyo kinanifanya niwe nawaza sana yani nashindwa hata kuona future yangu ya mbele itakuwa vipi.
Okay. Wewe ulikuwa unatamani kuja kuwa nani labda baada ya kumaliza shule yako, au ulikuwa unapendelea hasa kuja kuwa mkubwa ufanye kazi gani?
Kwa mimi nilikuwa nategemea kwamba nikisoma nitakuja kupata ajira serikalini. Ya.
Yaani ulikuwa unataka kuwa serikalini pale kuwa kiongozi gani? Mbunge, rais, sehemu gani?
Mimi mawazo yangu ya mwanzoni nilikuwa nahitaji kuwa soja. Ya.
Hongera mwana, kumbe ulikuwa na mawazo mazuri sana.
Ndio. Lakini na walimu pia wamechangia kuniharibia elimu yangu.
Okay.
Sahihi.
Walimu walichangia sehemu gani?
Walimu walishindwa kunisikiliza. Umeona? Inafika muda ni nyumbani sipewi hela ya matumizi ya shule.
Ndio.
Nguo za shule imeharibika, jamaa wangu wa shuleni ana suruali mbili, ananiazima moja, chukua hiyo hapo njoo shule, umeona? Ananipa hata shati, sweta nini, unajua kule baridi. Mwalimu inafika kipindi mimi nakuwa nachelewa kuja shule, mwalimu ananiambia mbona umechelewa shule? Naambia mwalimu mimi kwetu mbali. Pia wazazi wangu mimi wameachana. Pale nyumbani mimi naishi na bibi, blaza anifuatilii, faza anizingatii. Yaani elimu yangu yani hadi sasa hivi najiendeleza mwenyewe. Mwalimu hata anielewi. Mwalimu anielewi, wewe muongo sijui vipi, suspension nyingi, mixer kuleteana mambo mengine ambayo hayaeleweki. Mimi hapo nikaona tu bora shule niachane nayo tu, niangalie shughuli zingine za mtaani tu, naweza nikatoboa.
Na hiyo form 2 wakati unaacha masomo yako form 2 kidato cha pili ilikuwa mwaka gani?
Ile ilikuwa 2021.
2021. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kama miaka 4 hivi. Yaani ilikuwa inafika 2023 pale unamaliza form 4.
4.
Da, na ulikuwa unaenda plani zako mwenyewe uende jeshi.
Sahihi.
Da, pole sana mwanangu.
Kwamba mwaka huu ndo ilibidi niwe hadi sasa hivi ndo nipo form 6 yani.
Kwa hiyo kuna plani kupiga form 4 uendelee tena mpaka form 6.
Hadi form 6 afu ndo niende chuo. Kwa sababu nilikuwa sitaki kumaliza form 4 ndo niende chuo. Mimi nilikuwa na mpango nimalize hadi form 6 ndipo niende kwanza chuo.
Okay. Da, nimefurahi sana kwa hii story ambayo umenipa. Sasa mtu wa kazi, unajua ile clip yako ambayo imetrend mitandaoni, watu wamekuwa na mitazamo tofauti sana. Wapo waliopenda kuona ile dhamira yako ulikopo nayo wewe, ulikuwa una malengo ya kutafuta kazi. Japokuwa kuna wengine wanasema huyu bwana huyu ndo kavunja rekodi, huyu ndo mwizi wa taifa. Yeye hajali chochote, hata ukimuua afanye nini na vitu kama hivyo, yeye anachojali kufanya kazi apate hela. Labda unaweza ukaongea story gani, ilikuwaje kuwaje mpaka ikaenda kufikia ukakamatwa katika lile tukio. Story ilikuwaje, yule mshikaji wako alivyokufuata, unavyosema kwamba huyu ndo aliniita akanipa kazi mpaka mkaja mkakamatwa. Labda kwa watu ambao walifahamu wameona tu ile clip mitandaoni, lakini hawajui hasa ilikuwaje kuwaje, na maelezo yako inasemekana wewe pale malengo yako yalikuwa sio kuiba, wewe uliitwa tu pale kwa ajili ya kazi. Labda mtueleweshe lile sakata zima, story lilikuwaje, ulivyoamka asubuhi au mpaka kulipata lile dili ilikuwaje?
Siku ile pale kwanza kabla ile siku kuna jamaa wangu aliniambia kesho asubuhi njoo geto kwangu. Jamaa wangu. Nikamwambia poa, kesho mimi nitakuja. Asubuhi nimeamka pale nikawa sijakumbuka. Inafika saa ngapi? Kama saa 5 ile sijakumbuka. Nikasema hebu ngoja niende kwanza sehemu fulani, nikitoka hiyo sehemu afu ndo nitaenda wapi? Kwa jamaa wangu. Sasa pale natoka kwenye ile sehemu nataka nianze kwenda kwa jamaa wangu, ndo nakutana sana huyo hapo blaza ambaye
Yule blaza anaitwa nani?
yule, yani yule tuseme tu faza, kwa sababu yule pale Baba Yona yani anipa mimi kama dili tu. Ndo nakutana na Baba Yona. Baba Yona pale anakutana na mimi, anambia twende twende tukapige issue fulani hapo hivyo. Sawa.
Na kipindi hiko wewe hauna kazi, uchagui kazi.
Ana toroli lake pale, akanikabidhi mimi toroli, endesha nifuate. Ametangulia, mimi namfuata nyuma nyuma hivi. Twenda kwenda kwenda kwenda. Ndo tunakuja kufika maeneo ya Morena Hoteli. Morena Hoteli pale kulikuwa kuna mapicha picha nini, mbao zimekusanywa sehemu moja. Ndo ananiambia kazi yenyewe ndo hiyo hapo. Kusanya hizi mbao, ukizichukua hizi, unaenda kuchukua na zingine za kule, za kule na zingine zaidi. Mimi nikaanza kuokota zile mbao moja moja naweka kwenye toroli. Napakia napakia napakia. Yaani ghafla tu yani binivu, yani bila hata, yani kama watu wameshtukiza. Wamekuja wamenikamata. Mwizi unavunja mabango ya Mama Samia. Serikali inakuchukua leo. Vipi mbona kabla mimi sijui kitu. Hizi si mbao tu zimekusanywa, mbona sio mabango? Awe tulia, we mwizi. Wamenichukua, wamenifunga hivi, wamenidondosha chini. Mwingine
Na hao watu walikuwa wanakuambia hivyo ni polisi au walikuwa ni watu wa kawaida, raia wa kawaida?
walikuwa dereva bodaboda ambao wanapaki pale pembeni. Wakanichukua pale, wakanifunga kamba, wakanidondosha, wakaninyanyasa nyanyasa pale.
Kipindi hiko Baba Yona yuko wapi alikupa mchongo?
Kipindi hicho bado sijajua yeye alipo, kwa sababu nilikuwa tu nawaza mambo yangu ya pale yanayonikuta mimi. Nimekamatwa pale, nimefungwa fungwa, nimepakiwa kwenye toroli, wamenishusha, wakanipeleka ndo kule alipo naye Baba Yona. Muda huo kumbe na yeye ameshakamatwa.
Ndio.
Kafungwa naye pingu pale, wakanipa toroli, tumeenda hadi kule ndo ikatokea ile kamera ikatuchukua, ndo tukaongea yale maneno. Lakini yale maneno mimi nilikuwa na ujasiri mkubwa sana, mimi nilikuwa siogopi. Kwa sababu mimi nilikuwa ni sijui kama zile mbao yalikuwa mabango. Mimi nilikuwa nimekuta tu mbao zimekusanywa sehemu moja ambazo nilikuwa zimekusanywa, tunaenda tunazichukua ili tuondoke. Kumbe kabla ya kuja kunichukua mimi tukabebe mbao, yeye alishavunja mabango. Huyo baba Yona alishavunja mabango kwanza, afu ndo akamtafuta mtu wa kumsaidia kubeba.
Kwa hiyo wewe ni kama umeingizwa kwenye wizi ambao wewe mwenyewe ulikuwa ufahamu.
Ndio.
Na kwa mazingira ambayo uliyakuta wewe ukajua kabisa hii ni kazi kwa sababu mbao zimekusanywa pembeni.
Sahihi.
ST Bongo, nyumbani kwanza.